Mungu, ninaliinua jina lako na kulitukuza. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tazama Mungu wetu, tumenyamaza kimya, tunakwenda kukusikia. Naomba Bwana ukaseme nasi siku hii ya leo. Bwana ukaseme na mioyo yetu, ukaseme na maisha yetu, ili tukakuone Mungu wetu ukijidhihirisha katikati yetu. Bwana ukanitumie kama chombo chako tena kwa habari ya maneno yako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Kichwa chetu cha somo kinasema ya kwamba kumngoja Bwana katika maisha yetu. Unaweza ukaandika namngoja Bwana katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Tuangalie Samueli wa kwanza 22 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Samueli wa kwanza 22 mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Naomba aliyepata asome. Huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Mstari wa tatu ambao ndio target yetu inasema, kutoka huko Daudi akaenda Mispa ya Moabu, akamwambia mfalme wa Moabu, tafadhali ukubali baba yangu na mama yangu watoke huko waliko, wakae kwenu hata nitakapojua Mungu atakapotenda kwa ajili yangu. Sema, Mungu atakapotenda kwa ajili yangu. Mungu atakapotenda kwa ajili yangu. Huyu ni Daudi. Daudi kipindi kile amefukuzwa na mfalme au anataka kuuliwa na mfalme. Daudi akajificha mapangoni. Hapa tunaangalia watu waliokuwa na madeni, ambao waliokuwa na dhiki, ambao muda huo wanamsubiri Mungu ajitokee kwao au Mungu ajidhihirishe kwao. Analolihitaji ambalo ni hitaji lake Daudi aweze kulijibu. Bwana asifiwe. Sasa Daudi akiwa yuko kule, watu wakamfuata. Wamemfuata kule kwa sababu wanajua kabisa kwamba Daudi ni shujaa, kutokana na mambo ambayo Daudi alikuwa nayo nyuma. Wanajua kabisa kwamba Daudi bila shaka Mungu yuko pamoja na yeye. Kwa hiyo lazima waambatane na mtu ambaye wanajua kabisa Mungu yuko pamoja na yeye. Hawakuambatana na mtu ambaye ni dhaifu, lakini waliambatana na mtu mwenye nguvu, kwa sababu wanajua kabisa ya kwamba nguvu alizokuwa nazo yeye ni shujaa. Tunamwona mtu mwingine ambaye yeye ni mtoto wa mfalme, tena ni mtoto wa kwanza, ambaye akitoka baba yake anafuatia yeye kuwa yeye ndiye kiongozi au yeye ndiye mfalme, lakini bado anaendelea kuambatana na Daudi. Kwa sababu gani anaambatana na Daudi? Anaambatana na mtu mwenye nguvu, kwa sababu Daudi anamngoja Bwana ili Bwana aweze kumjibu, na litokalo kwa Bwana siku zote linakuwa ni jambo lililo jema. Haleluya, haleluya. Kwa usikate tamaa ndugu yangu, usikate tamaa mpendwa mwenzangu, tuendelee kumngoja Bwana. Bwana anakwenda kukujibu lile ambalo unalomuomba siku zote. Bwana hajanyamaza, Bwana yupo, anataka aseme na wewe, anataka akujibu kwa yale ambayo unaohitaji katika maisha yako. Tuangalie Zaburi 130 mstari wa 6. Zaburi ya 130 mstari wa 6. Umeona, anasema nafsi yangu inamngoja Bwana. Inamngoja Bwana ili Bwana afanye nini? Ili Bwana akutokee kwa lile ambalo umemuomba Bwana siku zote. Bwana akutokee. Kwa hiyo anasema nafsi yangu inamngoja Bwana kama walinzi waingojavyo asubuhi. Tunaangalia namna walinzi wanavyokesha usiku mzima wakingoja asubuhi ifike waende wakapumzike. Na wewe asubuhi yako leo inafika. Asubuhi.
Yako inafika, nakwambia asubuhi yako inafika. Mungu wetu yuko hapa na anatenda makuu. Mwamini tu Bwana katika maisha yako, mtegemee tu Bwana katika njia zako, naye atanyoosha mapito yako. Haleluya! Tuangalie tena Zaburi 62 mstari wa kwanza. Nafsi yangu yamngoja Mungu pekee, haina mtu mwingine yoyote. Inamgoja Mungu pekee. Inamgoja Mungu akuchukue? Hapana. Inamgoja Mungu kwa mahitaji ambayo nimekwisha kuomba kwa Mungu, kwamba nasubiria Mungu anijibu. Daudi anamwambia yule mfalme, anamwambia naomba baba yangu na mama yangu wakae hapa mpaka hapo Bwana atakaponitokea. Kwamba Bwana akimtokea, Bwana akimjibu, Bwana akitengeneza kwa yale ambayo anaomuomba, atawarudisha kule, lakini mpaka Bwana amtokee. Bwana asifiwe. Tunamgoja Bwana tukiwa katika hali gani? Je, tutamgoja Bwana tukiwa tuko katika hali ya dhambi? Ni hapana, huwezi ukamuona Bwana. Lazima umgoje Bwana ukiwa katika hali ya utakatifu na ukiwa kusudi lako liko kwa Mungu peke yake, lazima umuone Mungu. Lakini utakapomgoja Bwana, unamuomba Bwana huku maisha yako hayako safi mbele za Mungu, huwezi ukamuona Bwana. Tunaangalia watu wengi ambao Bwana alijitokea kwao, Bwana alijidhihirisha kwao, walimuona Mungu, walikuwa ni watu watakatifu. Aliomba akamaliza, akashukuru Mungu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umefanya. Hata kama jambo bado halijatokea au hata kama jambo bado halijafanyika, lakini walishukuru Mungu. Najua hili Bwana unaliweza. Tunamwangalia mtu mmoja anaitwa Ayubu, anamwambia Bwana, najua katika ngozi yangu kuharibika bado nitamuona nani? Nitamuona Bwana. Hakukata tamaa, alikuwa anasubiria wakati wa Mungu kumtokea, wakati wa Mungu kuonekana kwake. Bwana asifiwe. Tunaangalia tena Zaburi, tuangalie Waebrania 6:13. Naomba msomaji wangu uendelee kusoma. Ibrahimu kwamba nitafanya. Hakuapa tu kwa sababu Ibrahimu hamna kitu alichokifanya. Ibrahimu aliomba mbele za Mungu. Ibrahimu alitoa sadaka. Ibrahimu alifanya kila namna ya kumpendeza Mungu. Kwa akawa anamsubiria Bwana, anamgoja Bwana, mbingu itoe majibu. Mungu akaapa kwa sababu hakuna mkuu zaidi ya Mungu. Akaapa kwa nafsi yake kwa habari ya baraka au kwa habari ya majibu ya yale ambayo aliyokuwa anayaomba. Tunamwangalia Daudi. Daudi pamoja na kupata shida, Daudi pamoja na kumiminiwa mafuta, amemiminiwa mafuta kuwa mfalme, lakini Daudi hakuna sehemu aliyoenda na kujitangaza na kusema kwamba mimi tayari ni mfalme. Hapana, bado Daudi aliendelea kunyenyekea. Kwa nini alikuwa anaendelea kunyenyekea? Alikuwa ananyenyekea, anamgoja Bwana pale Bwana atakaposema kwamba tayari wewe ni mfalme, aendelee kufanya kazi zake za ufalme. Lakini bado aliendelea kunyenyekea, aliendelea kunyenyekea, aliendelea kumtii mfalme aliyekuwepo kwa wakati ule. Kwa sababu mfalme baada ya Daudi kumiminiwa mafuta kuwa mfalme, palikuwepo na mfalme, lakini Mungu alikwisha kumkataa. Kwa Daudi akamiminiwa mafuta. Tukiangalia pale walikuwa watu wengi. Samueli anaenda pale kumimina mafuta, anaangalia mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu. Kwa sababu tukiangalia Daudi hakushiriki kwenye uwanda au katika maisha mazuri ya baba yake. Daudi yeye alitupa porini. Ndio maana sehemu nyingine anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Daudi hakupeleka mawazo yake wala hakupeleka mashtaka kwa yeye aliyemsukuma, lakini alisimama mbele za Bwana, alimngoja Bwana. Alipomwona Bwana akashuhudia haya kwamba ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Baada ya Daudi kuingia katika nafasi ya ufalme au kuingia katika kiti cha ufalme, tunaangalia mambo Daudi aliyoyafanya. Daudi akalihimidi jina la Mungu wa Yakobo, Akasema sehemu nyingi katika Zaburi, asema nitamsifu Bwana kwa kuwa Bwana si Bwana ni nguzo yangu, Bwana ni, akasema mambo mengi sana kumhimidi Bwana kwa yale ambayo Bwana ameyatenda kwake. Lakini alimngoja Bwana, wakati wa Bwana ulipofika, Mungu akayatenda yale aliyokusudia kwa Daudi.
Maandiko yanatuambia akatwaa mkate, akashukuru, akamega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sasa tunaposhiriki meza ya Bwana ni kumbukumbu ya sadaka alivyojitoa Kristo Yesu, na tunaposhiriki hatufanyi desturi au kutimiza tu ahadi. Hapana, bali tunatangaza kifo cha Yesu na upendo wake. Na hii ni kumbukumbu ama kukumbuka kwa gharama ya wokovu wetu tulioupata. Mkate na kikombe vinatukumbusha kazi ya msalabani. Lakini tunaposhiriki meza ya Bwana ni agano jipya kati yetu na Mungu. Na hapa tunapojifunza katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 25, tunaingia upya katika agano hili jipya baina yetu na Mungu. Na neema ya msalaba, neema ya msalaba na uhusiano na Mungu. Hivi vyote vinathibitisha au vinathibitishwa katika agano la kifo cha Kristo msalabani. Na hii si chakula cha kawaida. Tunaposhiriki mkate na divai, sio chakula cha kawaida, bali tunakutana na nguvu ya msalaba. Tunakutana na nguvu ya msalaba. Alafu ni agano la damu, lakini uwepo wa Mungu. Sasa tunapoingia katika ibada ya tendo hili la ushiriki wa meza ya Bwana, nitaomba kama maandiko yanavyotuambia ya kwamba mtu ajihoji mwenyewe kama anastahili kula na kukinywea kikombe. Kwa hivyo nitaomba wakati tunapoelekea kwenye tendo lenyewe, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, na kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndiyo mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Asante Mungu Baba kwa wema wako.
Kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tule sote mkate. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Naweza ukachukua sasa nafasi yako baada ya kula damu yangu.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sote tunywe kikombe.